Na kusalimu tena katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tunakutana tena kama Mungu alivyotuweka kuwa salama, kwamba tukutane mbele zake, tuseme, tusikie neno lake kwa pamoja. Ni mpango wa Mungu mwema kwamba katika kuanza siku anatupatia mawazo yake yanayoweza kudumu katika siku nzima, tukiwa tunaendelea kutafakari huku tukifanya kazi zetu. Wale wanaofanya biashara wakati wanaendelea, wale walioajiriwa katika kazi zao nao wataendelea kutafakari maneno haya. Kama ni mkulima, kama ni mfugaji, Bwana akiendelea kusema na kila mtu maneno yake ambayo anataka tuyajue yakiendelea kusikika. Kwa hiyo niko hata sasa mbele za Bwana, mimi mtumishi wako, mtumwa wa Mungu, kwa ajili ya kushirikiana na wewe tuweze kukaa mbele za Bwana tusikie. Asante kwamba umekubali kusikia, umekubali kuitwa pamoja nami katika wito wa kusikia maneno ya Mungu. Nataka nimshukuru Mungu kabla hata tujaanza kipindi chetu, tuombe alafu tuendelee. Baba Mungu mtakatifu, nasimama tena zamu ya siku ambayo umetupa tukiwa hai na kuniwekea ndani ya moyo wangu maneno yako ambayo haja yako nikaseme na watu wako hawa, nishirikiane nao maneno ya uzima, maneno ambayo ni yako, yapate kuhuisha miili yetu, roho zetu, yapate kuumba kitu kitakachokuwa uzima katika maisha yetu. Tupe kusikia, wewe ni Mungu. Roho Mtakatifu, sema nasi katika jina la Yesu Kristo, amina. Leo nimekuja na somo hili. Kuna tabia ambazo mimi nimezisoma, tabia ambazo nimezisoma katika neno la Mungu, tabia za baba hawa tunawaita baba wa imani, Ibrahim, Isaka na Yakobo. Watu hawa wametajwa kama baba wa imani kwa sababu hata maandiko yanasema ni wale wa imani ya Ibrahim, hao ndio wana wa Mungu. Wale wanaoweza kuamini kama Ibrahim, hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo tukatoka Ibrahim, maneno ya Mungu anasema Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Na ndio maana nikawaita baba wa imani. Hawa watu hawa watatu maisha yao yanaweza kutufundisha kitu. Maana ahadi zile ambazo Mungu alimwahidi Ibrahim, ile ahadi ambayo haikutimia wakati wa Ibrahim iliendelea kupokelewa na kutimia katika Isaka, na ile ambayo haikutimia katika Isaka ilitimia katika Yakobo. Kwa hiyo akaitwa Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Yaani Mungu akilisema neno, ambayo hii ndiyo ajabu na hii ndiyo kweli pia, kwamba Mungu akilisema neno, je, hatalitimiliza? Atalitimiliza. Lakini Mungu kwa kuwa yeye anahusika ni roho na anahusika na roho, na roho hazifi Bwana. Akimwahidi kitu Daudi, alafu Daudi akafikia katika mwili wake akaondoka, bado yuko tayari Mungu kutimiza ahadi yake katika mtoto wa Daudi. Na anamwambia Suleimani, kama utaenenda mbele zangu kama alivyoenenda baba yako Daudi, ndipo nitakapolifanya agano langu kuwa timilifu. Maana alimwahidi Daudi.
Daudi ameondoka, lakini lile neno aliloahidi kwamba katika uzao wako nitaketisha mwana wa uzao wako katika kiti chako, bado amelitimiza, hata kama baba aliyesikia yale maneno hayupo. Na haya ndiyo mambo ya kiimani yalivyo. Kwa kuwa Mungu anatuona kama roho zinazoishi milele, basi yeye anaona mtu ni yule wa ndani. Mtu ni yule wa ndani, na kwa sababu wa ndani hafi, basi Mungu anaendelea kutunza agano lake alilomwambia hata kama hayupo. Kwa sababu ni hayupo katika mwili, lakini yupo, angali yupo katika roho, na anatimiza kama vile alivyosema. Sasa nikajifunza nikasema, je, hata kama ningeulizwa na mtu, una kitu gani unaweza kusema unajifunza katika Ibrahim? Alafu una kitu gani unachoweza kusema umejifunza katika ya Isaka? Na unaona kitu gani ambacho kimekuvuta, kimekusukuma kutamani kujua, hata kuchukua katika Yakobo? Ndio maana leo somo langu nikasema tabia kuu za kujifunza katika baba wa imani Ibrahim, Isaka na Yakobo. Basi nikasema tuanze na Ibrahim. Hata wewe huko utapata utamu wa maneno haya na mawazo haya. Katika Ibrahim najifunza mambo makubwa mawili. La kwanza ni kumwamini Mungu anaweza kumpa watoto katika umri asiyoweza mtu kuamini, na idadi sawa na mchanga wa bahari au nyota za mbinguni. Nikisoma ule Mwanzo wa 22 mstari wa 17, neno la Mungu limeandika likasema hivi: katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako. Uzao wako utamiliki mlango wa uzao wako utamiliki mlango wa adui zako. Ni maneno ya ajabu Mungu aliyoyatamka, anamwambia mtu ambaye anaishi na ambaye pia anaweza asiishi milele kabisa katika mwili. Alafu tunashangaa Ibrahim akayaona maneno haya akayashangilia moyoni mwake. Lakini ukiyasoma na kuyasikiliza, kumbuka mtu huyu anazeeka, hana mtoto. Amefikia miaka ambayo katika mwanadamu unaweza kujiuzulu. Unaweza ukazimia moyo kwamba sasa sitegemee tena kuzaa. Lakini neno la kwamba nitakubariki na kukuzidisha bado akalikubali. Anaambiwa kwamba uzao wake utakuwa sawa na nyota za mbinguni na sawa na mchanga wa pwani. Alafu anasema maandiko akaendelea akasema, Ibrahim aliposikia sauti hii ya Mungu akafurahi na akashangilia, kitu ambacho ni kigumu katika akili ya mtu. Na ndiyo maana kila wakati tunapofundisha mambo ya imani tunasema imani ni kipawa cha Mungu. Kusikia neno la Mungu na kutoshelezwa na fahamu zako, kutoshelezwa na yale maneno na kuanza kuyashangilia na kuyaona kama yamekwisha kwako, ni mambo ya ajabu sana. Na wale wote ambao waliweza walioishi baada ya Ibrahim mpaka hivi leo, ambao wakisikia neno la Mungu wanahuika nafsi zao na kuanza kufurahia kitu ambacho hakipo kwa macho, kitu kitarajiwacho, lakini kihakika kwa sababu kimesemwa na Mungu aliye mwaminifu, aliangalia neno lake na kulitimiza. Hapa ndipo tunapoona anasema watakaokuwa na imani hii ya Ibrahim, hao ndio wana wa Ibrahim, Watakaoweza kuitwa wana wa Ibrahim kwa uzao wa kiroho. Jambo la kwanza hilo ambalo nimeliona na kujifunza kwake. Jambo la pili ambalo nalijifunza katika Ibrahim ni kumwamini Mungu na kumtoa mwanaye Isaka sadaka ya kuteketezwa. Kusemeshwa na Mungu. Hebu tusome ile Mwanzo ile 22 tena mstari ule wa pili. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Mtu huyu hakuzaa muda mrefu, na baadaye tunasoma amemzaa Isaka. Tena neno linamjia na linamdai apate kuonyesha kuamini tena kwamba akamtoe mtoto kuwa sadaka ya kuteketezwa huko katika milima. Ukiangalia haya matukio mawili, la kupata mtoto wa kiume wa kimuujiza na unamfurahia amezaliwa, unakaa naye, na neno la pili ni kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa, alafu uendelee kuamini kwamba ni Mungu amesema nami. Ni rahisi katika jambo la pili kuona kama si Mungu, lakini nikisoma ule Mwanzo 22 mstari wa 12 imeandikwa hivi: akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Yaani Mungu ana muujiza ambao ataufanya wakati imani imekamilika. Tendo la imani la Ibrahim likimalizika, bado Mungu analo jambo la kufanya ambalo Ibrahimu hakulitaraji. Ibrahimu alikubali kumtoa mtoto, na kweli tuliona alichukua hatua zote za kumtoa. Haya mambo tunayoyasoma haya ni kama mambo tunayoyasikia, na sisi tunayo maneno tuliambiwa na Mungu kwamba tuyashike hayo. Tukisoma ile Petro wa pili mlango ule wa kwanza, yako maneno ambayo na kwetu sisi yana maana pia, yanatupeleka kwamba tunapimika katika imani hii ya Ibrahim. Mlango wa kwanza katika waraka wa pili wa Petro, mstari nianze wa 3 hasa nimalizie pale wa 4. Kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Lakini mstari wa 4 sasa, tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Kuokolewa na uharibifu ulioko duniani ni jambo limekusudiwa na Mungu, lakini limeegemea mahali panapoitwa tabia ya uungu itakapokuwa imeonekana ikitenda kazi ndani ya huyu aliyepewa ahadi. Hizi ahadi hizi, unajua tabia ya Mungu ni ile ya kutamka neno na lile neno likaenda likafanya kazi lenyewe kwa wakati uliokubalika na kuzaa matunda sawa na lile alilolitamka. Vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana vilitamkwa kwa tamko la Mungu. Wakati wa uumbaji Mungu alikuwa anatamka neno alafu vitu vinatokea. Tabia yake ni kutamka kitu ambacho hakipo na kinaaminika kinakwenda kuwepo.
Sasa amesema ili mtu apate kushiriki tabia hii, anaweka mbele yake tu ahadi itakayomuokoa na matukio mabaya sana yaliyoko duniani. Duniani tunayo dhiki, duniani tunayo mateso, mateso ya wenye haki ni mengi, lakini Bwana humuokoa na hayo yote. Kumuokoa na hayo yote ndiyo hili lililoandikwa hapa katika Petro anaposema, mkiokolewa na uharibifu ulioko duniani kwa sababu ya tamaa. Lakini mtaokolewaje na hayo yote? Ni pale tu tabia ya kiungu itakapokuwa ipo ndani ya mtu. Na tabia ya kiungu ni nini? Ni tabia ya kuyatamka mambo ambayo hayapo, ya kwamba kana kwamba yamekwepo, kuyaamini mambo ambayo hayakuwepo, kuamini kwamba yatatokea, hakika ya jambo ambalo linatarajiwa. Hii ndiyo tabia ya uungu. Sasa ni wale wa tabia hii ya uungu ndio watu waliokuwa na sura na tabia iliyokuwa ndani ya Ibrahimu. Kuambiwa kwamba utazaa wakati ambapo unajua umekongoloka katika mwili, umekuwa umechakaa, na katika wanadamu wanasema ameshakwisha huyo, hawezi. Na yeye anashangilia kwamba anaenda kuzaa mtoto na anakwenda kumzaa kweli. Mpaka mama yake alipozaa wote wakasema huyu ataitwa kicheko. Ni kicheko. Maana ameleta watu wote kushangaa. Kwanza kumuona mama yule mzee ni mjamzito, watu wakati huo watakuwa wamecheka kuona kabibi kazee kana mimba na kanatembea kakiwa na mzigo wa mimba na kana kwenda kujifungua kama wadada wanavyojifungua. Mambo haya yalikuwa kicheko, lakini yalitimia kwa sababu tabia ya uungu ilishaumbika ndani ya Ibrahim na ikazaa matokeo. Kwa hiyo mambo haya mawili, kuamini utazaa hata kama hata iweje, bila kujali hali inayoonekana kwamba haiwezekani. Alafu upate kitu, kutoa kitu cha thamani, mwana pekee cha thamani. Una mtoto mmoja ulimpata uzeni kabisa na ulipewa na Mungu. Kuamini tena Mungu anataka kwamba awe sadaka, atolewe, ateketezwe kwenye moto, na lenyewe ni kama ni gumu katika mwanadamu, lakini imani ni hakika kwamba Mungu ni mwaminifu. Mungu akitaka jambo lolote atakuwa na waza mema. Unajua kuna maandiko yanasema, mimi nawawazia mema tena ya amani siku zenu za mwisho, kuwapa ninyi tumaini katika siku zenu za mwisho, nitaleta tu raha. Hata kama linaonekana ni jambo gumu ambalo kwa binadamu linaonekana litakuwaje, lakini mimi nawaza jambo jema hata kama utapitia katika hali ngumu. Hii ndiyo imani tulio nayo watu waliokoka. Sio imani itokanayo na njia nyingine ya matendo, hapana. Ni njia inayosikia neno la Mungu alafu ikalichukua ikaliamini. Na ndio maana leo ukimwambia mtu kuna mtu anaweza kuokoka duniani, bado watu wako pale pale kwamba jambo hilo haliwezekani hapa duniani. Kama ambavyo walisema Ibrahimu kuzaa mtoto haiwezekani hapa duniani. Lakini hata sisi tukisema Bwana ametuokoa, tunaitwa watakatifu walioko duniani, wenyeji wa mbinguni na wapitaji hapa duniani. Maneno haya ni maneno yaliyokazwa katika sura ya kimungu. Sura ya kimungu, tabia ya kiungu inayotamka mambo na kuamini mambo yasiyoaminika, yasiyokubalika kwa akili za kibinadamu. Na hapo ndipo tunapoitwa wana wa Mungu. Wale wote walioamini maneno haya wakamwamini Yesu, waliamini nini katika Yesu? Wakaamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, ni mdhamini aliyetoka katika Mungu, atakayekuja kuchukua mambo makubwa mawili ambayo yametokana na ukosefu wa mwana wa Adamu pale bustani ya Eden.
Pale mwanadamu alipotenda dhambi, Mungu alisema kufa utakufa hakika. Na pale aliposhindwa mwanadamu kushika maagizo yake, Mungu alisema atampiga kwa magonjwa, kama ilivyoandikwa ile Kumbukumbu 28 kuanzia pale 22 na kuendelea, kwamba Bwana atampiga mtu asiyetii maagizo yake kwa mstari ule wa 15, atampiga kuanzia mstari wa 22 kwa magonjwa. Na anasema haya magonjwa yatamfukuza mpaka apate kuangamia. Na Yesu anakuja anasema mimi nipigwe na hayo magonjwa, na yuko tayari kuangamia katika hayo magonjwa na hata afe kwa ajili ya mwanadamu. Alafu mwanadamu ambaye yuko kwenye kizazi chetu aamini maneno hayo, amwamini Yesu Kristo kwamba ndiye anayetuokoa na dhambi na ndiye anayetuponya na magonjwa. Hii ni tabia ya uungu. Nikienda kwa Isaka, Isaka najifunza jambo moja ambalo limeandikwa Mwanzo 27 mstari wa 39. Yaani kutoa matamko ya baraka juu ya watoto na yakaenda kutokea hivyo hivyo. Imeandikwa akakaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki akasema, tazama harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana. Mungu na akupe umande wa mbingu na manono ya nchi na wingi wa nafaka na mvinyo. Mataifa na wakutumikie, makabila wakusujudie. Uwe bwana wa ndugu zako na wana wa mama yako na wakusujudie. Hey, hey. Wana wa mama yako wakusujudie. Atakaye kulaani alaaniwe, atakaye kubariki abarikiwe. Alafu hili lizee linaloitwa Isaka likiatamka hayo, likimaliza likisema amina, limemaliza. Yaani linaamini kabisa mambo muhimu niliyotakiwa kufanya kwa huyu mtoto nimemaliza. Unajua anazeeka, anaenda kufa, anamwacha mtoto akibaki anaishi duniani. Lakini nasema ikaja kutokea kwa sababu yule mtoto aliyembariki ambaye ni Yakobo akayafikiria haya tunasoma katika maandiko kwamba tukaona Yakobo katika mambo ya dunia hii akabarikiwa sana. Katika muda wa siku 7 akawa na wanawake wawili, watoto wa baba mmoja. Akaoa baada ya mkubwa, akaja akaoa na mdogo. Katika siku 7 akapata vitu vya ajabu. Naita vya ajabu kwa sababu kuwa mkwe wa unampa mkwe mmoja, unampa watoto wote wawili, mtu na mdogo wake, na lenyewe linashangaza. Lakini katika mambo ya duniani hapa ameambiwa na yenyewe amempa manono ya nchi na wingi wa nafaka na mvinyo. Mataifa watakusujudia, uwe bwana wa ndugu zako. Akawa tajiri. Unakumbuka kina Esau anawagawia hata baadhi ya mifugo kama zawadi tu katika umande wa mbingu. Yaani Yakobo alibarikiwa. Matamko haya yanatamkwa na mtu ambaye hata kuwepo wakati yanatokea, lakini yeye wakati amemaliza kusema pale alifurahi, akaketi, akasema tayari. Unajua Esau alipokuja, Esau anakuja naye anaanza kuombaomba pale kwamba na mimi baba nibariki. Akasema sina mbaraka uliobaki. Mbona nimeshautamka kwa ndugu yako mbaraka na umesha kwenda. Anaona ni kitu ambacho mtu mwingine angesema hivi, ngoja nirudie na huyu naye nimfanyie kama yule wa kwanza.
Yeye ametoa kitu ambacho aliamini kimeshamtoka, kimesha kwenda, kishampata mtoto, hapa alipo hana kitu. Sasa amesema manono yako kule, na amesema ndugu zake na huyu wamsujudie. Sasa akaona huyu naye anasema, je, baba ukubakiza chochote? Akamwambia basi ninachoweza kusema kwa kuwa kule nimesema ukasujudu, basi ukasujudu kule ule. Mungu akupe roho ya kukubali kuwa mdogo wakati wewe ni mkubwa. Esau, ukawe mdogo ukasujudu kwa kaka yako, kwa mdogo wako, ndio utakula. Yaani nikatiwa moyo kwamba kumbe Bwana mtu wa imani akitamka kitu kinatoka kabisa, kinachomoka kama alivyotamka, na anakiona kimekwenda au kimetimia, anaona hakika ya mambo yatarajiwayo, hata kama atakuwa katika mwili ameondoka. Hii ndiyo sura ya kimungu. Maneno yote aliyosema Bwana wetu Yesu Kristo yametokea. Yale ambayo aliyatamka akiwa hai katika mwili na yale ambayo aliyanena akiwa katika mwili na akapaa akaondoka akaketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, ameacha yakitimia. Unajua alimwambia Petro hivi, kabla haijawika jogoo halijawika, wewe utakuwa umenikana mara tatu. Hayo ni maneno ya kiimani naye akatokea. Lakini nikienda kwa huyu baba wa imani Yakobo, katika ule Mwanzo 32:28 mpaka 29 imeandika, akamwambia jina lako hutaitwa tena Yakobo ila Israeli, maana umeshindana na Mungu umeshinda. Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako. Akasema, kwa nini waniuliza jina langu? Akambariki huko. Huyu mtoto huyu naita mtoto wa Isaka huyu, naye alikuwa na kitu ninachokiita, alikuwa na tabia ya pekee, kung'ang'ania baraka. Alimwambia yule mtu kwamba mimi sitakuachia mpaka umenibariki. Mnamuona tena na tabia yake alivyong'ang'ana kuleta mbuzi badala ya wanyama pori ili tu baba apate supu ya bariki. Yaani ni mtoto aliyekuwa anang'ang'ana na kitu mpaka baraka ya Mungu isimpite, na yote yakatokea. Kwa hiyo sisi tukawaita hawa ni baba wa imani ambao tunaweza kujifunza kwao tukaishi katika kizazi chetu, mimi na wewe. Wengi bado hata sasa tunapenda tukiomba tuseme Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Yakobo, tunatamka, lakini hatujue kwamba sura iliyotamkwa na watu, sababu za kuwataja watu hawa ni watu wa imani. Kwa ujumla wao wote ni watu wa imani, watu wa matamko ya kiimani. Wanatamkiwa jambo la kiimani, wanaamini. Wanatamka jambo la imani, wanaliamini. Wakitamkiwa wanaamini, wakitamka wanaamini, wakidai wanaamini, wakitamkiwa wanaamini, wanapokea. Sisi kwa sababu tunaishi kizazi kama kizazi ambacho kilinenwa wakati wa Habakuki, analalamika akisema, Bwana, kwa nini unanionyesha uovu? Anasema wenye haki wanazungukwa na watu wabaya, sheria ikipatikana imepotoka, katika ile Habakuki 1, na kusema mimi nitatamani nikae mbele za Bwana nijue kwamba atasema nini juu. Bwana akamwambia hivi, mimi nimesema hivi, mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Hiyo ni Habakuki 2 ule mstari wa 4. Mwenye haki ataishi kwa imani. Lakini hata katika Waebrania anazungumza mlango ule wa 8, anasema mwenye haki ataishi kwa imani, lakini akisitasita moyo wake Mungu wetu hauna furaha naye. Sisi ni watoto wa kizazi cha imani, tumemwamini Yesu Kristo.
Lazima matamko ya Yesu Kristo yatuumbie imani, na ile imani ndiyo itakayotuokoa na uharibifu ulioko duniani. Kama tutakuwa na mateso yoyote, kazi yetu itakuwa kuangalia ni wapi Bwana wetu ameandika nini, na hayo aliyoandika amesemaje. Akasema ile Wakorinto wa pili 2, Wakorinto wa pili mlango wa kwanza mstari wa 20, kwamba ahadi nilizotoa mimi kama ilivyoandikwa katika Petro, ahadi zote kwangu nimetamka, jibu lake ni ndio, katika hizo amini. Kwa hiyo kuanzia pale mtu hawezi kusema mimi hii sipati kitu. Kila kitu kitakwenda kama kilivyoandikwa. Amini kama baba wa imani wa kwanza walivyoishi na Mungu. Hivi ndivyo tutakavyoishi na kufanikiwa. Na hivi ndivyo ninavyoweza kukuambia ndugu yangu ambaye uko mbele zangu kwamba tushikamane na tabia ya uungu, ndio hii kuamini. Nataka nimshukuru Mungu, nikuache wakati unaendelea na siku, hata biashara zako ni kuamini kwamba Mungu ndiye Mungu wa wote wenye mwili, ndiye Mungu anayebarikia watu wake. Baba Mungu, nakushukuru. Maneno haya niliyoyanena nimeyanena kama fundisho letu na hata ni fundisho kwa ndugu yangu. Ndivyo unavyonifundisha, ulivyonifundisha, na ndivyo ambavyo nanena kwa ajili ya wanaosikia. Kusikia neno la Kristo kunaumba imani. Tumbie imani. Ahadi zako hizi Bwana ni za kweli. Basi kila mmoja na akukumbushe ahadi yako apate kupokea haki yake. Nakushukuru Bwana kwa jina la Yesu Mwokozi. Amina.